Wa min mawani'i ijabati dua, na miongoni mwa vizuizi ambavyo vinavyosababisha dua zetu hazijibiwi, adduau biithmin au qati'ati rahimin, ni pale mwanadamu anapoomba dua ya dhambi au dua ya kujitenga na familia yake. Vipi? Allah tuhifadhi inshallah. Mtu ana biashara ya pombe, shekhe, kila akikaa biashara yake aona haiendi, anainua mikono anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, ya Allah, mimi pia ni kiumbe chako, ni mja wako, naja kwako, biashara yangu siku hizi ya doda imedorora, wateja hakuna, niletee wateja. Biashara yako yenyewe ni ya haramu, kisha unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala katika hiyo riziki yako ya haramu Allah akuingizie baraka na akuletee wateja. Kweli jamani? Au unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, ya Allah, kwa sababu mimi sisikilizani na ndugu yangu fulani, Allah naomba unitenge na huyo mtu, usimlete kwenye macho yangu, na ukimleta siku hiyo ushachukua roho yake. Haya ni masala ambayo yapo shekhe. Watu wanaapizana kabisa shekhe. Mtu anamwambia kabisa ndugu yake, wallahi namuomba Allah jalla fi ula, kwa hiki ulichonifanyia wewe tusikutane mpaka yaumul qiyama. Yani mtu anamuomba Allah akate uzao pamoja na ndugu yake. Hii ni dua ambayo kwanza haikubaliki kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pili inakuwa ni sababu ya wewe riziki yako kuwa finyo, riziki yako kuwa ni ndogo, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ya kwamba yule ambaye anahitaji riziki yake iwe ni kubwa, iwe itapanuka, iwe na baraka, na aunge kizazi. Leo wewe wamuomba Allah akutenganishe na watu wako. Fala yanbaghi lilmuslimi, haimpasi wala haitakiwi kwa Muislamu an yad'u bihadha an-naw'i min al-ad'iyati, amuombe Allah kwa kupitia aina hizi, sampuli hizi za dua. Lima fihi min al-i'tidai fi ad-du'a al-manhiyi anhu shar'a, kwa sababu ndani yake kwanza kuna uadui katika kuomba dua na pia imekatazwa kisheria, hufai kuomba dua za aina hiyo. Walima fihi al-qati'ati, na ndani yake kuna kukata uzao, watabaghudhi, na kuchukiana, watadaburi, na kutengana, almanhiyi anha kadhalik, ambako kumekatazwa vile vile kisheria. Hufai kuomba dua za aina hiyo. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, ma min ahadin, hakuna yoyote, yad'u biduain, atamuomba Mwenyezi Mungu dua, illa atahu Allahu ma saala, isipokuwa Mwenyezi Mungu atampa aliyeomba kile alichokiomba. Au kafa anhu minasui mithlahu, au Allah atazuia, atamtosheleza, atamdefend kutokamana na jambo baya mfano wake. Ndio pale nasema mtu anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala utajiri, lakini Allah jalla fi ula kila anapomuomba utajiri Allah hampi, na kila kukicha maisha yake ni ya ufukara, kila kukicha maisha yake ni ya umasikini. Allah huenda kwa kuto kukupa wewe utajiri ndiyo sababu yako ya kuingia pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ma lam yad'u biithmin au qati'ati rahimi, maadamu hatoomba dua ambayo ni ya dhambi au kukata uzao. Wapenzi katika imani, kuna makosa makubwa ambayo tunayafanya. Yawezekana baba alioa mamako, wewe ukazaliwa. Baada ya kuzaliwa akazaliwa na ndugu yako, wakazaliwa na wengine. Baada ya hapo mama na baba hawakuelewana, wakaja wakatengana.
Baada ya kutengana, ikawa baba yule haangalii hata mtoto mmoja. Akiulizwa school fees asema siwajui, akiulizwa pesa ya chakula anasema siwatambui, akiulizwa pesa ya matumizi, sina watoto kama nyinyi. Mukasomeshwa na mama kwa tabu, mazingira ambayo ni magumu. Mama akawa anajituma, anagonga milango ya kampuni mbalimbali, anaomba misaada, anafanya kila jambo ambalo litawafanya watoto wake waweze kusoma, wawe kwenye mazingira yaliyokuwa bora. Na Mwenyezi Mungu baada ya hapo, wale watoto Allah akaja kuwapa kazi iliyokuwa nzuri. Baada ya kuwapa kazi wale watoto, kisheria hawatakiwi kujenga chuki kwa yule mzazi wao. Ukiliangalia kibinadamu unaliona ni zito, shekhe. Baba ambaye hakunijua suruale wala kostumu wala chakula chochote, leo inafikiaje? Nina pesa leo, baba ndo anajua mwanawe nipo, anakuja anahitaji msaada. Usikate uzao kwa sababu ya baba yako kuto kukuangalia wewe. Wapenzi katika imani, qala ahadul hukama, amesema mmoja wa watu ambao wenye hikima, amliki mina dunya ma shi'ta, miliki katika hii dunia chochote unachokitaka. Kuwa na magari mengi, kuwa na nyumba nyingi, kuwa na mashamba mengi, kuwa na mifugo mingi. Amlik mina dunya ma shi'ta, miliki katika dunia chochote unachotaka kumiliki. Lakinnaka satakhruju minha kama jit, lakini utatoka kwenye hiyo dunia kama ulivyokuja. Sheikh, Allahu akbar. Umekuja unazaliwa, huna nguo, unalia. Leo unaondoshwa duniani, unakwenda kuhifadhiwa kwenye kaburi. Vazi ulilovaa ni sanda, sanda ambayo kwamba haina marembo yoyote, ni nguo nyeupe. Lau ukiambiwa ushone kanzu katika uhai wako, utakataa sanda hiyo kuishona kanzu. Unapelekwa kwenye ardhi, unapelekwa kwenye tumbo la ardhi, ikiwa hauna shilingi, ikiwa hauna chochote, mali ulioitafuta unaiacha duniani. Fazraa dakhila aljamii shay'an jamila, ebu panda meesha katika nyoyo za wanadamu wenzako kitu kilichokuwa kizuri. Fa in lam yakun hubba falyakun ihtirama, ikiwa sio mapenzi kuwapenda watu, basi waheshimu watu. Hauwezi kukaa milele kwenye ulimwengu. Wamfanyia nani kiburi na jeuri wakati kwenye ulimwengu utaondoka? Ikiwa mtume hajakufa, Allah anamtahadharisha akimwambia innaka mayitun wa innahum mayitun. Muhammad, kipenzi changu Muhammad, wewe utakufa, wafuasi wako watakufa. Huyu ni mtume wa Allah anaambiwa hayo. Mimi na wewe ni nani mpaka ujigambe kwenye ardhi ya Allah, mpaka utembee na kibri kwenye ardhi ya Allah, mpaka uwe jeuri kwenye ardhi ya Allah? Panda katika nyoyo za wanadamu upendo au kuwa na heshima na watu, muheshimu mkubwa, muheshimu na mdogo. Idha kanat kadamuka tatruku atharan fil ard, ikiwa hizi nyayo zako wakati unatembea zinaacha athar, zinaacha alama juu ya mgongo wa ardhi, falisanuka yatruku atharan fil qalbi. Ya salam, ulimi wako unaacha athari katika nyoyo za wanadamu, katika moyo wako. Ikiwa una maneno mazuri, unaacha athari nzuri katika nyoyo za watu. Ikiwa una maneno machafu mabaya ya kejeli, unaacha dharau katika vifua vya watu. Ni athari ambayo ipo na wala haifutiki. Hanian liman yahrusu alla yadhlima ahada, Pongezi ni kwa yule ambaye atakuwa na pupa na hamu katika mgongo wa ardhi, anajitahidi asijaribu kumdhulumu mtu yoyote. Wala yaghtaba ahada wala yajraha ahada, wala asijaribu kumsengenya mtu wala kumpa jaraha wala kumpa kidonda mwanadamu mwenzake. Pongezi kwa mtu kama huyo. Wala yara nafsahu afdalu min ahadin, wala haioni nafsi yake kwamba ni bora kuliko mtu mwingine yoyote. Kwa nini? Fakulluna rahilun, sote tutaondoka kwenye mgongo wa ardhi. Wapenzi katika imani, hadithi ya awali ambayo nimeisoma kaipokea Imamu Tirmidhi kwa nambari 3381. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 5678.